Wapo matajiri na wapo maskini, si ndio? Maskini ambaye hana Roho Mtakatifu huwa ni mbaya. Ukimwambia mtu anagonjwa, kwani kugonjwa ni kitu? Sina sisi tuligonjwaga. Kwa sababu amezoea maumivu, hana moyo wa kuguswa wanaoumia, anaona ni jambo la nini? Ukimchagua sasa tajiri ambaye hana roho wa Mungu, ndiye anasema kwamba si ni ujinga wao unaowafanya wasifanye kazi. Sijui mnanipata vizuri. Naomba msikilize. Naomba mwangalie huku sasa. Mwangalie huku, mzee amesikia nimepointi penyewe. Msikie, maskini ambaye hana roho wa Mungu akiona mtu muhitaji anasema kwamba na wao wanachokijua ni kulalamika na kulialia tu. Kwani ana shida gani? Kulala njaa siku moja, eti hiyo ni shida? Mnasikia? Huyo ni maskini ambaye hana roho wa nani? Lakini tumebahatika, yani kwa bahati mbaya ndiye amechaguliwa awe nini? Awe shemasi. Kama ni tajiri, yeye atasema kwamba wanachojua ni kulia na uvivu na ujinga, vyote vimechangamana ndani yao, hawajui kufanya kazi, hawajui kufanya mpangilio, ngoja wasikie ndo watajifunza. Anashikilia mkoba, sikiliza, anashikilia hazina kusaidia hataki. Ngoja niwaambie, kama vile ilivyo baraa, lakini simsikilize mama. Angalia huku tafadhali, angalia huku, usiangalie nyuma tena, msikilize. Kama ilivyo baraa kuchagua shemasi akiwa na tabia ya uzinzi na ulevi, ndivyo ilivyo baraa kuchagua shemasi ambaye hana Roho Mtakatifu, kwa sababu hatakuwa na huruma. La pili, shemasi ambaye hana Roho Mtakatifu, yani ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inakusaidia kutofanya upendeleo katika kusaidia. Haufanye nini? Ngoja niwape mfano. Kama mimi ni shemasi lakini sina roho, nyinyi wenyewe mtaniambia. Halafu kanisani kuna dada yangu ambaye ananifuata, ni mjane na watoto watatu. Yule dada yangu sio kabila langu, lakini na yeye mjane na watoto sita. Huyu ni watatu, yeye Sita.
Sita.
Halafu kwenye mfuko kuna 10,000 kwa ajili ya kusaidia wote wawili. Mimi shemasi ambaye hana roho atawagawiaje? Nitawagawiaje? Ngoja niwaambie mwenye kuwa yule ambaye hana roho vile nitakavyogawa kama sina roho. Huyu dada yangu ambaye ana watoto watatu nitampa 7,000. Yule ambaye si kabila langu lakini ana watoto sita nitampatia 3,000. Hapa nimefanya sawa? Na wauliza, nimefanya sawa? Kama nina roho kidogo, yani karoho kameanza kuingia lakini hajakamilika vizuri, hakajajaa. Hiyo roho haijakaa. Nitampa 5,000 wa watoto sita, na huyu dada yangu nimpe 5,000 walingana. Lakini kama Roho Mtakatifu amenijaa, dada yangu nitampa 3,000 au 4,000, yule nimpe 6,000. Sijui mnanipata vizuri. Ndio maana mashemasi wanapaswa kushuhudiwa mema. Jambo la pili, wao wamejaa Roho Mtakatifu. Hekima sijafika, sijafafanua kazi ya hekima katika shughuli hii. Hekima itatusaidia kujua mtu ambaye anajifanya kuwa mwenye shida huwa akiwa ni ombaomba. Kuna matapeli, akishajua ya kwamba hili kanisa linasaidia, tunafundisha kusaidia, anajifanya kuwa mwenye shida huku hana shida, ili afanye nini? Kwetu kuna mashemasi ambao walikuwa na hekima, nikashangaa. Ni kanisa la mjini, halafu kuna hospitali. Na watu wa kwetu, kwa sababu makanisa ni mengi na mafundisho haya yamekolea sana, yameingia sana, watu wameshajua sisi ni kanisa gani na misingi ya imani wanaijua, hata kama ni wapagani. Wanajua kwamba sisi watengenezaji tunasaidia kweli. Siku moja mtu akaja pale kanisani, ilikuwa siku ya Sabato, akasema mimi nina shida, nina mgonjwa hospitali, halafu nimetoka mbali, sina ndugu na marafiki huku, nimeteseka pale, hata chakula sipati. Niliposikia kwamba mnasali hapa, nikaona vyema nije niwaombe msaada ili nipate kusaidia mgonjwa wangu na mimi nipate cha kunisaidia. Simani sasa ukae hapa.
Na kila siku si kwamba utakuwa unarudi hapa. Tumalize ibada, tuchukue chakula, halafu tuende na wewe utuonyeshe mgonjwa alipo. Halafu kesho tuendelee kuwa tunakuletea nini?
Chakula.
Chakula. Yule mtu kumbe ni tapeli. Akatafuta namna gani atajinasua humo, akashindwa. Lakini akaendelea kutafakari na kuchakata hayo maneno ili apate namna ya kuwakwepa. Ibada ilipoisha akachukua 5,000 sijui 10,000, hawakumpa. Wakachukua temus ya uji, wakatafuta chakula, wakaondoka naye. Sasa kwamba
Flaska ya uji.
utuongoze tufike hospitali ili tupate namna gani tumhudumie. Alipofika njiani akapiga mahesabu, hivi mgonjwa nitakayewaonyesha ni yupi? Si mnanipata vizuri? Alafu akamwambia, lakini ngoja kwanza niende kujisaidia pale. Akaenda kama vile anaenda kujisaidia. Hiyo. Walikaa pale wakasubiri dakika 10, 20, 30, saa. Wakasema huyu ni tapeli. Wakaondoka wakarudi na uji wao. Hivi mnanipata vizuri? Ndio maana sifa tatu za shemasi mzirudie. Mwanze na ile ya kwanza. Ya kwanza, kushuhudiwa kuwa mwema.
Kushuhudiwa mwema, kuwa roho,
Pili, roho. Tatu, kuwa na hekima.
kuwa na hekima.
Vyote vitatu vinahitajika kwa shemasi. Lakini hapa si mnanielewa? Kazi walioitwa kuifanya. Kazi walioitwa kufanya nini? Kuifanya. Lakini ngoja nirudie kwanza kwa ile kushuhudia wema. Kuna neno ambalo nimelisahau kulisema, lakini nataka niliseme. Ngoja niwaulize. Umeandika vizuri? Sasa sikiliza. Kama kuna kitu ambacho huwa kinaleta watu kutoaminiana, namba moja ni pesa. Namba moja ni pesa.
Moja.
Ndio maana katika uzoefu nilionao, kulingana na yale niliyoyaona, hayajanitokea kwangu. Lakini ndugu Robert, wewe si ni rafiki yangu, lakini siwezi kuchanga pesa zangu na za kwako.
Kabisa.
Kwamba mimi na wewe tuchange biashara.
Hapana.
Walio marafiki wengi wakishachanga pesa, urafiki unafanya nini?
Unaisha.
Na nyinyi wangapi wameshashuhudia jambo hilo? Pesa zinaleta shida. Kama mimi ninakupenda, nitakusaidia uzitumie huko kwako, na mimi za kwangu nizitumie wapi?
Kwako.
Kwangu. Lakini kuchanga inaleta hitilafu kubwa, walio marafiki wanatengana kwa ubaya.
Kwa kweli.
Sasa pesa mimi sijui mzungu aliyezitengeneza ametumia malighafi gani, lakini ni shida. Ngoja niwaambie, mpaka mwanaume akimpa mke pesa mpaka ageuke aanze kuzihesabu akiwa hafanye nini?
Amuone.
Hazioni, au anaenda chooni, au anaenda kule, hataki kuzi hivi. Ngoja niwaulize, ng'ombe mmoja au na zaidi, mimi wanashangaa wanalala kule porini, hatuna wasiwasi, lakini pesa 1,000 sebuleni hailali. Una wasiwasi ya kwamba itafanya nini?
Itaibiwa.
Na una uhakika mke wako siye mwizi, watoto wako sio wezi. Ukitoka kufika pale sentani unakumbuka kwamba suruali niliacha pale na pesa mna 2,000. Utarudi. Ni kweli au sio kweli? Utarudi kuziweka vizuri. Kwa hiyo mnapoona tunatoa, msikilize, mnapoona tunatoa zaka na sadaka, tunamkabidhi mtu kwamba awe mtunza hazina, anapaswa kuwa mwaminifu, la sivyo atavuruga. Mbona hamjanielewa vizuri? Anapaswa kuwa nini?
Mwaminifu.
Kuna wengine akikabidhiwa amepata za kufanyia biashara, kwa kujituliza ya kwamba ngoja nizinunue biashara, nitauza baadaye nitazirejesha na mimi niwe nimeendelea. Lakini maandiko yanasema kwamba hiyo ni dhambi kubwa. Hao wanawaruhusu mapema hivi. Sasa muadake wasipige kelele. Hapa ninapofika nataka haya maneno tuyasisitize, maana tumemaliza shemasi, si tunaingia kwa mzee wa kanisa. Na hicho kipengele nataka nikizungumzie kwa ufupi, halafu tuwe tumefikia mwisho. Shemasi Tumeona ya kwamba anapaswa kuwa na sifa ngapi? Ya kwanza, kushuhudiwa wema katika mambo yote. Ni mwaminifu kwa pesa, hafanyi uzinzi, siye mlevi, hana ugomvi na watu. Ukifika sehemu zote watu wanashuhudia kwamba huyu mtu, kama kuna Mkristo, huyu ni namba moja, si ndio? Wapo watu ambao uaminifu wanao. Unampa 1000 kwamba unaenda Meru, unaenda kule Maua, uniletee kitu fulani. Na wewe unajua, sikiliza hapa, mwangalie huku. Na wewe unajua ya kwamba kinauzwa 1000, unampa 1000. Akifika kule anaanza kubagaini, anaanza kuongea na namuomba yule ampunguzie, anamuuzia kwa 800 au 900. Kama siye mwaminifu atafanyaje? Hiyo inayobaki atasema si ni akili zangu zimetumika, au sio? Aliyenituma sanajua ya kwamba ni 1000. Kama nisingejadiliana singeenda. Sasa akili zangu si zilio zimepatia hiyo faida, 100 anafanya nini? Anatunza. Lakini kama ni mwaminifu atamletea hiyo 100 yake ya kwamba jamani, nimeuza. Kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi, yeye alikuwa Kongo, mimi nikiwa Rwanda, na kule nilikuwa na ng'ombe. Tulipoenda sokoni, ng'ombe tukampeleka sokoni, lakini nikaona pesa wanazompa hazitoshi, yani haziniridhishi. Huyu nikamwambia kwamba wakikupa kiasi hiki, mimi naondoka, wakikupa kiasi hiki fanya nini?
Kubali.
Ukubali. Walipozidisha hapo kidogo, akaniletea zote na zile za ziada. Mimi sinimpa bei, lakini zile zilizozidi na zenyewe akafanya nini? Amenijengea matumaini ya kumwamini sana, kwa sababu ana nini? Ana uaminifu. Ndugu zangu, yeye anayegusa mambo ya Mungu anapaswa kuwa mwaminifu. Ogopa hizo pesa. Usiwakopeshe watu wengine, usijikopeshe wewe mwenyewe, si ndio? Halafu ili ujue ya kwamba ni dhambi, hivi ukijikopesha zile pesa, kwa mfano, si ndio? Unaenda sokoni unanunua, ukidai ya kwamba utauza baadaye uzirejeshe, si ndio? Mara baada ya kuuza, mashemasi au wenzako kanisani wakuite ya kwamba sasa leta zile pesa, kuna hitaji linalozihitaji, na wewe haujauza, utawaambiaje? Unaweza kuwa wazi ya kwamba jamani, nilikuwa nimejikopesha hizo pesa, sasa mnivumilie. Utasema, utaanza kudanganya danganya kwamba mnanipigia simu nizilete. Nimetoka kule nikakuta mwanamke amefunga chumba na nimeziacha mle, kumbe tayari umefanya nini? Umezitumia. Kwa hiyo mnivumilie, akifika hapa nitawaletea. Wanasema sawa. Na wewe ndio unaanza kukimbia kwa majirani, jamani mnikopeshe pesa. Ukikosa ndio unaanza kuchanganyikiwa. Usisubutu. Nione watu ambao ni mashemasi hapa katika makundi ya kwao, mweke mikono juu. Muweke.
Mbona mnaogopa simuinue?
Hata kama haija nani, lakini si mnawatunza hazina kule? Au mkitoa zaka na sadaka mnaziacha pale mezani? Si mnazichukua? Hao ndio wanasema waweke mikono juu. Mungu awabariki sana. Mungu amewabariki. Msianguke katika jaribu. Msikilize vijana, msikilize. Msianguke katika jaribu la kujikopesha hizo pesa. Msianguke katika jaribu la kuwakopesha watu wengine. Muwe na sifa njema. Mungu awasaidie, mjali wahitaji, na Roho Mtakatifu ajaze ndani yenu huruma. Niingie kwa wazee, wazee wa makanisa, si ndio? Kuna kanuni ambayo mitume waliitumia. Tafadhali msikilize. Kuna kanuni au mwongozo walioujali. Robert, unaweza kutusomea fungu hili?
Ndiyo.
Katika kitabu cha Timotheo, katika kitabu cha Timotheo utatusomea sura ya 5 mstari wa 22, waraka wa kwanza.
5 mstari wa 22 inasema,
Ndiyo.
usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
Asante sana. Usimwekee mtu mikono kwa nini?
Kwa haraka.
Neno ninalotaka mlizingatie haraka.
Soma sura ya 3 waraka wa kwanza mstari wa 6. Tafadhali msikilize.
Wala asiwe mtu aliyeanguka karibu.
Anzia mstari wa kwanza ndio
Aliyeongoka.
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 Na tena msikilize, huyu ni mzee wa kanisa wanayesema achaguliwe. Soma tena mstari wa 6.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu,
Aliyeongoka karibu.
asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Oho, kumbe mshiriki mpya hata kama ana bidii haruhusiwi kuchaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa haraka, asiwe mshiriki mpya. Sikiliza, kwenye kile sura, ile sura ya 5 tumesikia kwamba usimwekee awaye yote mikono. Kwa nini?
Kwa haraka.
Hapa wanasema asiwe mtu ambaye amegeuka kuwa Mkristo
Karibuni.
karibuni, si ndio? Sababu ya kutomchagua awe mzee wa kanisa mumeisikia? Ndugu, umeisikia? Arudie mstari wa 6. Sababu ipo.
Ili asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Kumbe wale ambao wametoka katika madhehebu wakiwa bado na ile chachu ya ukuu, kabla hajajifunza maandiko na kujua namna anavyopaswa kunyenyekea, na wewe unamchagua kuwa mzee wa kanisa, atajiinua aanguke katika mitego ya nani?
Ya Ibilisi.
Ya Ibilisi. Wangapi wamesikia hili neno? Hili kosa? Tafadhali msikilize. Hili kosa huwa wanaangukia asilimia kubwa ya makundi yanayojitenga na SDA. Zambia, kule Zambia tunahudumu, tunaenda kuhubiri kule. Tuliwahi kufika eneo ambao makanisa zaidi ya 20 yametengana na SDA, tena ni 40 nafikiri. Sikiliza, walivyotengana na SDA, kila mmoja akitoka mle, wazifa aliokuwa nao anaendelea nao huko kwa matengenezo. Kama alikuwa mzee wa kanisa anaendelea, kama alikuwa ni shemasi anaendelea. Sasa
Tena wengine walishona baji anaweka shemashi mkuu kwenye koti yake.
unasikia, kwa matengenezo anaandika kwamba shemasi.
Mkuu matengenezo.
Lakini ngoja niwaambie, kwenye uwanja wa mitume kitu ambacho walikuwa hawakifanyi, walikuwa wafanye nini? Hawakifanyi ni kumchagua mtu ambaye ni muongofu mpya ili ashike ile nafasi ya kuwa mzee wa nini. Lakini ngoja niwaulize, mkizingatia sababu iliyosemwa pale, Mungu anatukataza tusifanye haraka kwa ubaya au ni kwa uzuri? Mbona swali hamjajibu? Ni kwa sababu hamjalielewa au mumetoka sana? Unajua naelekea mwisho, lakini ngoja tutafute namna ya kufunga somo letu vizuri. Nawauliza hivi, Robert, umesoma namna gani hapo kwenye mstari wa 6?
Kwamba ili asije
Linapoanzia fungu,
anasema ya kwamba wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
asiwe mtu aliyeongoka karibuni.
Karibuni.
Kinachofanya Mungu atukataze muongofu mpya, muongofu wa hivi karibuni tusimchague kuwa mzee wa kanisa, ni kwa ubaya au ni kwa uzuri?
Ni kwa uzuri.
Ina maana Mungu anatutakia mema, si ndio?
Ni kweli.
Ina maana kwamba wakikuchagua ukiwa mchanga katika imani, utaanguka katika mitego ya Ibilisi, utakuwa na majivuno na kujiinua, kwa sababu ile kasumba ya kule. Sikiliza, pengine utasema kwamba Peter si ana miaka 10 katika ujumbe, Robert si ana 20, mbona hawajawachagua mpaka mimi wakanichagua, kumbe ninawazidi. Sijui mnanipata vizuri.
Ndio.
Aanze kuwa na kiburi. Sasa swali, fungu lingine Robert tusomee. Au ngoja kabla sijasoma haya mawili yanatosha kwa hili.
Ndiyo.
Kufanya haraka. Yaani mkipata kundi mnachagua ni kosa.
Kana kwamba kuchelewa ni makosa.
Kuchelewa sio makosa, bali kufanya haraka ndiyo nini?
Ndiyo makosa.
Ndiyo makosa. Walio wengi wakipewa hiyo kazi ya kusimamia kundi bila uzoefu wanavuruga. Na wanavuruga kwa sababu ya kutokujua. Ndiyo maana mafungu yale yamehakikisha jambo hili. Sasa swali, nataka niulize swali na papo hapo mimi nilijibu, si ndio?
Ndio.
Haya makundi machanga ambayo hayajapata wazee Wa kanisa, kwa sababu tumezuiliwa na maandiko tusiwachague haraka, haya makundi yatalelewaje? Ni swali nawauliza, mnaona hilo ni swali?
Ndiyo.
Watakuwaje? Jibu, soma katika kitabu cha Timotheo hiyo sura ya 3 mstari wa 14.
Ndiyo. 3:14.
Ngoja kwanza. Utasoma kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Hiyo 3:14 msifute, itafuata. Lakini itangulie sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, Timotheo wa kwanza inasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso.
Ndiyo. Nani anamwandikia mwingine?
Ni Paulo.
Paulo anamwandikia Timotheo kwamba
Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine,
ndiyo. Ndiyo. Msikilize.
wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Ubarikiwe sana. Soma lile fungu lingine 3:14.
Aha. 3:14 nasema, na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndiyo. Msikilize pointi. Sikilizeni ndugu zangu. Mitume walipokuwa wakihubiri ujumbe, kundi limepatikana.
Aha.
Kanuni ya kuwawekea wazee ilikuwa kwamba wafanye haraka wachelewe.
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 Darasa na wauliza, na nyinyi ndugu zangu huko msichoke, msichoke, muwe nguvu, si ndio? Na wauliza hivi, mitume wanahubiri ujumbe, si ndio? Washiriki wameshapatikana. Kanuni iliyowaongoza katika kuchagua wazee ilikuwa kwamba wafanye haraka wachague au wachelewe. Vile tumesoma, si tumesoma ya kwamba usimwekee mtu haraka mikono. Si tumesoma kwengine ya kwamba asiwe mwongofu mpya, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hili kundi litakaaje? Paulo katika utendaji wake, nyinyi mnapiga kelele, katika utumishi wake walikuwa wanagawana. Anawaacha wakina Timotheo, anamwacha Timotheo ya kwamba baki na hili kundi, baki na hili kundi, mimi naenda kwenye shamba nyingine, lakini wewe uendelee kuwafundisha.
Na ile kundi. Ndiyo.
Hivi mnanielewa vizuri? Mpaka pale watakavyozoezwa wafikie kile kiwango cha kuchaguliwa. Tusomee hata Tito sura ya kwanza mstari wa 5. Haya mafungu mawili ndiyo yanayotuhakikishia, ni matatu.
Tito 1:5.
Ndiyo.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji vile nilivyokuamuru.
Ndiyo. Asante. Na kuwaweka wazee katika kila nini.
Mji.
Msikilize nimefika wapi. Nyote muangalie huku. Huo msaada mnipe mimi, tunaelekea mwisho. Ni kwamba kanuni iliyowaongoza ni marufuku kufanya haraka kuchagua wazee.
Ndiyo.
Mnakubaliana na mimi?
Ndio.
Jambo la pili, hili kundi ambalo limepatikana litalishwaje? Wainjilisti walikuwa wanagawana, wengine wanaenda kwingine, wengine wanabaki na hili kundi wakilihudumia mpaka pale litakapokuwa kufikia kiwango cha kufanyiwa uchaguzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo ni utaratibu wa Injili ndugu yangu. Ndiyo maana kama tutakuwa makini na ile roho ya unyenyekevu na ile roho ya kupenda watu, hata makanisa mengi au makundi mengi wao wanasema ya kwamba kwetu hatujajiweza, hatujafanya nini?
Hatujajiweza.
Mtupatie wainjilisti tukae nao, watuzoeze, watufundishe, watuambie namna ya utendaji, halafu mpate kutufanyia uchaguzi baadaye, lakini sasa hivi mtuzoeze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hilo hitaji kama mtakuwa nalo, muwe mnafunguka kusema, na Mungu atazidi kuwasaidia. Ndivyo tutakavyozidi kuwa tukisaidiana, si ndio? Sasa Sipendi kumaliza somo bila kuzungumzia maneno mawili. La kwanza, swali liliulizwa sana jana na ndiyo sababu ya somo hili kufundishwa kwamba je, mbona Biblia inasema ya kwamba mzee wa kanisa au askofu awe mume wa mke mmoja?
Mmoja.
Kunaruhusiwa kijana kuwa mzee wa kanisa? Si ndilo swali? Jibu ni ndio. Kwa sababu gani? Timotheo anayeagizwa, tusikilize, anayeagizwa ya kwamba asimamie kanisa la Efeso, asimamie kanisa la Efeso, alikuwa kijana ambaye bado hajaoa.
Kabisa.
Tusomee Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza sura
Ya 4 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Ndiyo.
Maandiko anasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Unini?
Ujana wako.
Mrudie nyote. Asiudharau nini?
Ujana wako.
Kumbe Timotheo alikuwa bado kijana.
Kijana.
Ijapo alipewa yale majukumu mazito ya kusimamia kanisa la Efeso ambalo lilikuwa na wanaume na wanawake, lakini alikuwa bado kijana. Waraka wa pili sura ya 2 mstari wa 2 wa 22, samahani. Waraka wa pili sura ya 2 22 inaandikwa, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Waraka.
Zikimbie tamaa za nini?
Za ujanani.
Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 22.
Ndiyo.
Haya mafungu nimeyasoma ili kuthibitisha ya kwamba Timotheo alikuwa nini?
Kijana.
Alikuwa kijana. Kwa hiyo msikilize. Kama ndani ya kanisa wamo wanaume na vijana, na hapo wanaume hawa wana sifa za kuwafanya wawe wazee wa makanisa, awe mzee wa kanisa. Hatuwezi kuchagua kijana wakati tuna mwanaume, si ndio? Kwa sababu hata anaporekebisha mambo na uzoefu mwanaume anaweza kumzidi, si ndio? Lakini kama wanaume hawapo wenye karama hiyo, kijana amekamilisha mengine kasoro kutokuwa na mwanamke, mwanamke hawezi kumzuia asiwe mzee wa kanisa, kwa sababu zile sifa zingine zote anazo, na tutafanya kama vile Paulo alivyomruhusu Timotheo asimamie hilo kanisa.
Anazo.
Si mnanipata vizuri?
Ndiyo.
Una neno?
Nilitaka kuunga yale mafungu mkono kwa quotation ya Roho ya Unabii, kitabu cha Matendo ya Mitume sura cha Roho ya Unabii page 203 inasema, Timothy was a mere youth when he was chosen by God.
Asante sana. Amen.
Timotheo alikuwa kijana tu Mungu alipomchagua.
Ubarikiwe sana. Alikuwa nini?
Kijana tu.
Alikuwa kijana. Nikimalizia, tazameni huku ndugu zangu, mwangalie huku, nikiwa ninafunga somo hili tunalojifunza, uongozi wa kanisa kwenye uwanja wa nini?
Mitume.
Wa mitume, ni sifa za mzee wa kanisa. Unajua, mtu ambaye ana tabia nzuri ndiye anayeweza hata kusimamia kazi ya Mungu kwa ufanisi zaidi.
Ndio.
Nisome katika Timotheo ya kwanza sura ya 3, nisome. Sifa ni nyingi, lakini zipo sifa kama mbili ambazo nitajaribu kuzizungumzia na kuzifafanua hapo kidogo ili tuhitimishe somo letu. Ni jambo la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Asiyefanya nini?
Asiyelaumika.
Huko kwa majirani sifa zake ni nzuri, halaumiki. Mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, mwenye nini?
Mwenye kiasi.
Mwenye?
Kiasi.
Mrudie, mwenye nini?
Kiasi.
Siye mtu anayekula ovyo ovyo, siye mtu anayekunywa ovyo ovyo. Hakuna mzee wa kanisa anayekula mirangi. Mirungi ni minini?
Mila.
Miraa. Unajua sababu gani ili tunalisisitiza? Kuna kauli ndugu aliyekuwa anafundisha ambaye nimemfuata kwamba kila mmoja ana kichaka ambacho amechomokamo. Mmeisikia? Yawezekana mimi nimetoka kwa walevi.
Wewe umetoka kwa wazinzi, mwingine kwa wauaji, mwingine kwa nini, si ndio? Lakini kumbe tunapokuja hayo tufanye nini?
Tuyaweke
Tuyaweke huko, si ndio? Bila shaka hili jambo litakuwa limewaathiri kwa kiwango kikubwa nyinyi watu wa huku, kwa sababu kabla hamjajua ujumbe na mambo ya kiasi, si mlikuwa kama wengine wote, si ndio? Lakini mzee wa kanisa eti anapaswa kuwa na nini?
Na kiasi.
Na kiasi kwa mambo yote. Chini na busara, mtu wa utaratibu. Hilo ndo nataka. Mtu wa nini?
Utaratibu.
Hivi utaratibu ni nini? Nani miongoni mwenu watu wa huku anayeweza kusimama atuambie nini maana ya utaratibu? Yaani tafsiri ya neno utaratibu. Ndugu wewe unayosimama, hebu jaribu uniambie utaratibu ni nini?
Kuwa na mpangilio.
Yaani hilo linatosha kabisa. Kuwa na nini?
Na mpangilio.
Sio mtu wa ovyo, sio mtu wa kufanya kile kinachokuja. Yeye ana nini?
Ana mpangilio.
Ana mpangilio. Naomba tafadhali sauti zingine zote ziache kuongea. Msikilize baba. Mnisikilize. Kuna shida. Kuna shida. Kuna wanaume ambao miji yao haina utaratibu. Ukifika nyumbani unamuuliza mama kwamba mume wako yuko wapi? Sijui. Na si kwamba nakudanganya, Hajui kabisa.
Hajui.
Mwanaume amefyatuka asubuhi, hajamwambia programu ya leo ni hii, hajui alikokwenda mpaka jioni. Wengine huwa wanakufa, wanawake wasijua kwamba wamefia Wapi.
wapi.
Kutokuwa na utaratibu ni jambo baya. Kuna kijana kwetu, niwape huo mfano ili msikie. Alikuwa shule. Sasa si akatoroka shule akaenda sehemu nyingine. Wa shuleni wakajua ameenda kwao. Alikuwa boarding. Na wakwao wakajua yuko wapi. Kumbe mara alipotoka kwenye shule akaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari, alikuwa anatoka pale Rwankeri anaenda sehemu wanaita Ruhengeri. Kuingia kwenye gari kama dakika 3, gari ikafanya ajali, ikagongana na gari nyingine, akafa. Kwenye mifuko ya nguo zake alikuwa hana kitambulisho chochote. Wakampeleka hospitali. Hospitali wakasubiri mwenye mtu atakuja, hamna. Si wakamzika. Baada ya siku kadhaa viongozi wa shule wakaenda kwao. Enzi hizo simu zilikuwa hazipo. Wakaenda kwao kwamba mbona mtoto haji shule? Wazazi wakasema si yuko shule. Kwani mnakuja kumtafuta hapa, amekuja lini? Shuleni wakahangaika, nyumbani wakahangaika, wakaanza kutafuta. Kwenda hospitali wakakuta kuna mtu amezikwa kwa sababu amekosa mwenyewe. Si walienda wakafanya nini?
Wakamfukua.
Wakamfukua tena wakampeleka wakamzika kwao.
Imagine.
Baada ya siku kama 4. Hiyo ilisababishwa na nini? Kutokuwa na nini? Kutokuwa na utaratibu. Mazoea hayo yanafanya hata familia zingine zimejengwa kinamna namna. Familia zingine zinaendeshwa kinamna namna. Kuna familia zingine ukiingia hawana utaratibu wa kupika chakula. Baba akirudi anapika cha kwake anakula anamaliza. Mama akija na yeye anapika kadogo anamaliza. Mtoto anakija anapika cha kwake. Hizo familia za ajabu za namna hiyo, wengine tumezaliwa katika familia hizo, si ndio? Ukimwambia aje kanisani, akienda kutembelea kanisa, wakwao hawaambii. Kuna huku Kenya, ngoja niwaambie kisa kilichotokea, sitasema ni wapi, lakini nikisema hata huyo mtu mwingine mtamfahamu. Aliwahi kwenda kwenye mkutano kule Kongo kutoka huku. Sasa wenzake tulipokuwa kwenye mkutano wakaanza kutuambia wakimshtaki yani kwamba huyu hataki kushirikiana. Hata alipoenda kwenye mkutano kuvuka mipaka ya nchi hakutuhusisha, hakutuambia. Na yeye kujitetea akasema, kwani ningewaambia nilikuwa naomba nauli. Hivi mnasikia? Kwa nini niwaambie? Mimi nilikuwa na nauli yangu. Niwaambie ili iweje? Tukamwambia, sasa mbona hiyo kauli yako ni mbaya? Si hata wangekuombea. Hata wakiacha kuniombea, si nitajiombea mimi mwenyewe. Ngoja niwaulize, huyu mtu anataka ushirikiano? Ndio maana utaratibu, awe mtu mwenye unini?
Utaratibu.
Unajua Utaratibu unapaswa kuanzia kwa mtu binafsi. Vitu vyako unavipanga vizuri, nyumbani unapanga vizuri, utaratibu unaingia katika familia. Asiwepo mtoto wa kutoka bila kusema anaenda akirudi atoe taarifa kwamba amefanya nini?
wapi, Ametoka wapi?
Amerudi tena ametoka wapi? Baba kama atashika safari awaambie mke wake na nini na watoto. Kama mama anatoka awaambie naondoka, nategemea kurudi saa fulani, si ndio? Huo utaratibu tukiwa nao nyumbani, hata kanisani, hata nini. Ngoja niwaambie, Robert ni mwinjilisti ambaye anajua Kongo, nchi anazozijua nazijua. Anajua Kongo, anajua Zambia, anajua Namibia, anajua Burundi, anajua Rwanda, anajua Uganda, anajua Kenya, anajua Tanzania. Nafikiri ni hizo. Pamoja na kujua hizo nchi zote na kusafiri sana, pamoja na magombo, hawezi kutoka kwao mzee wa kanisa wa kwao bila kujua. Sijui mnanipata vizuri. Na mimi ni hivyo, na yule mzee Ndela ni hivyo, na hawa wainjilisti wote. Hauwezi kusema kwamba kwa kuwa mimi nina pasipoti yangu nitashika safari niende bila mzee wa kanisa wa kwetu kufanya nini? Hata kama ninamzidi magombo, hata kama ninamzidi quotation, tunakaa nawaambia ratiba zilizopo. Kama wananihitaji pale kanisani, wanaambia ndugu zetu ya kwamba tunamhitaji kwanza, tunataka atusaidie kazi hii, baadaye ndio mtamchukua. Si mnanipata vizuri? Sasa muwe watu wa utaratibu. Kama kanisa ni la watu 50, si ndio? Ukitaka kuondoka kutembelea kundi, ndugu zako fanya nini? Washirikishe, waambie, au sio? Hivi ngoja niwaulize, huku si nimeona ni makundi madogo. Huyu amesema ni kama 15, sijui aliyesema 10, yawezekana wengine 7. Sasa watu 7 yawezekana wanaoweza kuhubiri au kufundisha ni wawili, si ndio? Au mmoja. Sasa ukijipangia kuondoka na mwenzako anajipangia kuondoka, lile kundi litalishwa na nani siku ya Sabato?
Watashinda hivyo. Watashinda hivyo hivyo tu.
Kumbe utaratibu unahitajika.
Sana.
Na wauliza ndugu, utaratibu unahitajika? Mara nyingi kwa yale makundi ambayo ni machanga, ambao hawajajifunza mengi, mambo mengi huwa wanayaharibu haribu, lakini kwa kutokujua. Unasikia fulani yuko wapi? Ameenda kule. Na fulani ameenda kule. Sabato ya kwanza, sabato ya pili, sabato ya tatu, hamjua alikoenda. Hapana. Kama watu walikuwa wanafanya kwa kutokujua, sifa za wainjilisti, sifa za wazee wa makanisa, awe mtu mwenye nini?
Utaratibu.
Mwenye utaratibu. Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie. Tusiwe haraka kuchagua, tusiwe wepesi wa kuweka watu, na wale ambao Mungu amewasaidia wakawekwa wawe waaminifu, tabia za watendakazi ziwe safi. Nimalizie fungu la Timotheo, mwisho wa somo letu.
Timotheo
Linaunganisha watu wote. Linawaunganisha watu wote, wawe waimbaji, wawe wainjilisti, wawe washemasi. Ndugu Robert atatusomea, na hilo ndilo mwisho wa somo letu.
Timotheo wa pili sura ya 2
mstari wa 19.
Haya maandiko yanasema hivi: Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Ndiyo. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umefanyaje?
Umesimama.
Umesimama.
Wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake.
Wenye muhuri hii, Bwana anawajua walio Walio wa Bwana hachanganyi, anawajua.
wake.
Ehe.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu.
Anayetaja jina la Bwana aache nini? Uovu. Kitu Bwana hataki ni mdomo wako kuwa na neno na jina la Bwana na matendo yako kuwa maovu. Kama unachagua kuwa na jina la Bwana, uovu fanya nini?
Acha kabisa.
Kama unapendelea uovu, jina la Bwana fanya nini? Sasa watu ambao huwa wanataja jina la Bwana waweke mikono juu. Ambao huwa inatokea jina la Bwana wanalitaja, waweke mikono juu. Nyote. Au nitumie kauli ya kwamba sote tuache nini? Tuache uovu, kwa sababu tunataja jina la nani? Kila mtu anayetaja jina la Bwana aache nini? Kuanzia mzee wa kanisa, mwinjilisti, mwimbaji, shemasi na watoto wadogo wanaoimba, jina la Bwana tukilitaja, uovu tuachane nao.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Amen.